Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Unaambiwa ni hasara hiyo. Hasara si ya kawaida. Hasara wanayoipata Ukraini ni hasara isiyokuwa ya kitoto. Ni Vladimir Putin. Si unamjua mwamba huyo? Yeye anaitwa rais wa Urusi. Anabainisha kwamba Kiev inapoteza takribani wanajeshi 50,000 kila mwezi. Putin alikuwa anawaambia waandishi wa habari, vikosi vya wanajeshi wa Ukraini vinapoteza wafanyakazi wasiopungua 50,000 kila mwezi. Hiyo ni mara tano zaidi ya wanajeshi wa Urusi, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema. Putin alikuwa akizungumza na waandishi wa habari kutoka mashirika ya habari ya kimataifa. Hiyo ilikuwa ni kando ya kongamano la kimataifa la uchumi la St. Petersburg. Ilikuwa ni jana hiyo. Si ndio? Kwenye mkutano huo ndipo Vladimir Putin alipokutana na wale mujahidina kutoka Talibani. Waliyajenga pia. Kilichoongelewa kule tutaona matokeo yake. Ukiangalia maneno anayoongea Vladimir Putin, kuna ukweli ndani yake, kwa sababu Ukraini wanatapatapa, wanahangaika, wanatafuta wanajeshi wapya kila leo. Wameanza kuandikisha, wamepunguza mpaka umri wa wanajeshi kuandikishwa kwenda vitani. Yaani ukiwa na miaka 18 muda wowote ule unasombwa. Yaani kule nchini Ukraine ukiwa na uraia pacha sasa hivi hauruhusiwi kutoka, unabaki Ukraine. Haina habari za kwamba mimi ni Ukraine na ni Mtanzania, hilo jambo halipo. Hakuna habari za kwamba mimi ni raia wa Ukraine halafu mimi ni raia wa Ujerumani. Wanasema wewe ni raia wa Ukraine na ni raia wa Ujerumani. Sasa hivi uko Ukraine, sasa hivi wewe ni raia wa Ukraine, kaa hapa hapa uende vitani. RT leo wanaendelea kutuhabarisha habari hiyo wakisema kwamba kulingana na makadirio yetu, anaongea Vladimir Putin, jeshi la Ukraini hupoteza takribani wanajeshi 50,000 kila mwezi, Putin alisema akijibu swali, akiongeza kuwa uwiano wa majeruhi wa usafi wasioweza wa kurekebishwa ulikuwa ni 50 kwa 50. Lakini Putin hakutaja idadi ya wahasiriwa wa Urusi. Putin alisema idadi ya hasara zisizoweza kurejeshwa ilikuwa angalau mara tano kuliko ile iliyosababishwa na vikosi vya Kiev. Kwa sasa kuna wanajeshi 1348 wa Urusi wanaoshikiliwa mateka nchini Ukraini wakiwa kama wafungwa wa kivita, lakini kuna wanajeshi 6,465 wa Ukraini wanaoshikiliwa mateka nchini Urusi. Vladimir Putin alifichua. Ukraini ina uwezo wa kuhamasisha takribani wanajeshi 30,000 kwa mwezi na hakuna watu wengi wa kujitolea, Putin alieleza. Haisuluhishi shida, kiongozi wa Urusi alisema. Watu wote wanaoweza kuwakusanya huenda kuchukua nafasi ya hasara kwenye uwanja wa vita. Hawachukui muda mrefu. Wakishahamasishwa wakapelekwa vitani, wanauawa on the spot. Ni siri iliyo wazi. Hapo ndipo aliponichekesha Bwana Putin.
Yaani anasema eti ni siri iliyo wazi. Mi katika maisha yangu sijui kwamba huwa kuna siri iliyo wazi. Anasema ni siri iliyo wazi nchini Ukraine kwamba msukumo wa kupunguza umri wa kujiunga na jeshi umetoka Marekani, aliongeza Vladimir Putin. Mnamo April, Kiev ilirekebisha sheria ili kuruhusu kuandikishwa kwa vijana wenye umri wa miaka 25, yaani chini kutoka kiwango cha awali cha miaka 27. Kulingana na Putin, Washington inataka kurekebisha hadi miaka 23 kisha hadi miaka 18, labda moja kwa moja hadi miaka 18 waandikishwe waende vitani kupambana. Inasemekana kwamba mpaka sasa hivi Washington imeishawishi Ukraini kuhitaji watoto wa miaka 17 kujiandikisha kwa ajili ya uhamasishaji, alitoa taarifa Vladimir Putin. Uhaba mkubwa wa wanajeshi walio mstari wa mbele umeifanya Kiev kufikiria kuwakubali watu waliokimbia ambao wamechagua kurejea kwenye uwanja wa vita. Hiyo ni kulingana na maagizo kutoka ofisi ya upelelezi ya serikali SBI. Hiyo imebainishwa na kamanda mkuu wa AFU, kamanda mkuu wa jeshi la Ukraini Aleksandr Syrsky. Taarifa hiyo ilichapishwa siku ya Jumatano. Amebainisha hivyo Vladimir Putin. Taarifa aliyoitoa inaakisi ukweli. Inatolewa taarifa hiyo katika nyakati ambazo amerudia tena kusema Putin kwamba Wa Ukraini wao wanachofanya ni kurusha mabomu, wa Ukraini wanachofanya ni kurusha makombora, wa Ukraini wanachofanya ni kufyatua risasi, lakini malengo ya kwamba wapige wapi yanatoka nchini Marekani. Ndiyo maana kasema kwamba yeye hashindwi kutoa mizigo dunia nzima ili Magharibi ishambuliwe. Kasema kama wa Magharibi wanavyotoa silaha kuzipeleka nchini Ukraine ili Ukraine ishambulie Urusi, basi na Urusi itatoa silaha hizo hizo kuwapelekea watu walio nje wanaopambana na nchi za Magharibi ili wa Magharibi nao washambuliwe. Hajasema atapeleka wapi silaha hizo, lakini hebu fikiria mizigo ya Urusi itue nchini Yemeni. Yemeni waipange, waiseme sasa hii mizigo tunaivurumusha mpaka Washington. Washington itakuwa salama. Hicho ndicho kitu anachomaanisha Vladimir Putin.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.